Activating the covenant of wealth. Activating the covenant of wealth. Activating the covenant of wealth. Hey, what is to activate in Kiswahili? Activating. Praise the Lord. Haya. Okay. Kwanza, I want to say four things. I want to talk about four things today concerning your topic. Kitu ya kwanza, understand the covenant. Understand the covenant. Ya pili, I want to talk about entering into covenant. Ya tatu, we will look at fulfilling the covenant. Fulfilling the covenant. And number four, enjoying the blessings of the covenant. So we want to see the topic is activating the covenant of wealth. Hallelujah. So four things. One, understand the covenant. Two, enter the covenant. Three, fulfill the covenant. Number four, enjoy the blessings. Nianze na ya kwanza. What is a covenant? What is a covenant? Kwa sababu we are talking about divine covenant. There are so many, there could be other types of covenants. Even nations can make covenants between two nations or between two people, or make a marriage covenant. These are kinds of covenant, of agreements that are binding and for life. Kuna kitu ingine inaitwa contract. For example, unaweza kuwa umepewa contract ya mjengo. Wewe uko na skills za kujenga, na mwenye kujengewa nyumba atakwambia hii ndio plan ya mjengo wa nyumba yangu, na mimi nataka unijengee hii nyumba, na ninaamini hii nyumba unaweza ijenga na miaka 3 for example. Na wewe unaangalia hiyo mchoro, unaangalia ile nyumba, na unasema ni kweli nitakujengea, lakini nitakulipisha skills zangu, nitaajiri mafundi, tutanunua materials. Hallelujah. Alafu anaangalia, anakuambia mimi ninaona kulingana na vile hii nyumba iko, what I will need as labor and materials itakuwa milioni 2. Bwana asifiwe sana. Unasema ni sawa, na mimi nimeitikia. Na yeye sasa anakuambia kutoka hapo basi tutaanza siku fulani. So this contract ina establish relationship, ni contract ina establish relationship vile mwenye nyumba na mwenye yule anajengewa vile watarelate. Kuna responsibility ya mwenye kujengewa na kuna responsibility ya mwenye kujenga. So ndio wasiwe wanapinduka pinduka, hiyo agreement inachorwa, inaandikwa, na iandikwi tu between the two of them. Sana sana pale pesa ni nyingi sana zile zinahusika. Wanaenda kwa commissioner of oaths, a trained lawyer, yule ameingizwa kwa mbaa. Bwana asifiwe sana. Na watu wa Supreme Court, okay, hao, okay, wale wanawaingiza, I may not be technically sound there, but we have our learned friend there, Nyawira, anaweza kufanya hiyo kazi. So ukienda kwa ofisi yake, unaenda wewe mwenye kujenga uko na witness, Na yule mwenye kukujengea akaona witness, na yeye anakuwa ni third witness. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnasainiana na mnaendelea. Katika hiyo contract kuna clause inasema, wewe mwenye kujenga ukiachia nyumba yangu ikiwa lintel na hujamaliza, pengine ulipe 50% of the damages umenifanyia. Na wewe unasaini unasema ni sawa. Na wewe ukinikatishia contract bila sababu, na wewe utanilipa. Nyote mnasaini. Hiyo inaitwa contract. Sasa kwa Mungu tunaita covenant. Na sana sana zile covenant mingi za Mungu zinatokananga na yeye. Kwa sababu yeye ni Mungu wa neema. Na kuna vile anataka kutubariki. So lengo za covenant za Mungu ni baraka, ndiye aweze kutubariki. Sema amen. So katika covenant za Mungu, he is the senior person in that covenant. Kuna zingine asina conditions, lakini kuna zingine siko na conditions. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. So the best way ya kuelewa covenant za Mungu is by giving examples. Nitaanza na example ya kwanza. The Noah's covenant. Mungu aliangalia vile watu wamemuasi na akasema atawamaliza na maji. Na akaambia watu atawamaliza kutanyesha 40 days and 40 nights. Kwa huruma zake akaambia Noa ajenge sabina na ahubirie watu ya kwanza ya kwamba mvua itakuja na yule ataingia ndani atakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe sana. So Mungu amewaambia shinda inakuja, lakini ukiamini uingie kwa sabina utakuwa sawa, na kama uingii utamalizwa. Hawakuamini, so hawakuweka signature. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati mvua ilinyesha kweli walimalizwa, na Mungu akatengeneza a new earth again. Walisurvive watu 8 tu, wale waliingia hapo na wakaamini. Sasa in Genesis chapter 8 and verse number 22, wakati mambo ilienda hivyo na wakamalizwa, Mungu akaangalia Noa akaona kunaweza kuwa na uoga ndani yake kama kitu kama hiyo inaweza tendeka, na akatengeneza covenant na Abraham. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. Praise the Lord. Kuna ile alitengeneza akamwambia, I will never, sitawahi tena kumaliza watu na maji. Praise the Lord. Akamwambia kitu ingine pia, while the earth remains, seed time and harvest time, cold, heat, winter, summer, day and night shall not cease. Sema amen. Hiyo ni kusema nini? Kutakuwa na seed time, kutakuwa na harvest time. So seed ama mbegu, ukipanda mbegu Noa utavuna. Bwana asifiwe sana. Na kutakuwa na baridi, utajipanga. Kutakuwa na summer, utajua vile utaishi. So tangu siku hiyo tunajua seasons. Bwana asifiwe sana. Luka atianiba mwambie seasons. Sitaingia hapo sana maana mtumishi wa Mungu hapo ndiye alishika. Tupande na tutavuna. Saa hii kunanyesha, kuna watu hawajapanda. Na mimi kama mtu wa agriculture, one day late in planting maize, it will translate to so much loss in your harvest. So kama haujapanda, amen, na mvua imenyesha, useme wacha nifanye hii kwanza alafu nitapanda after 4 days. Mangunia ya mahindi at the end of the season itakuwa imepungua. Si ni sawa hapo? Sema kupanda.
Haya. So God is saying, ukipanda utavuna. Praise the Lord. Another example of a covenant. Malachi chapter 3, verse number 10 and 11. Another example. Ni Mungu tu kwa kupenda kwake ndio anatuambia hivi. Anasema hivi: bring all the tithes into the storehouse, that there may be food in my house, and try me in this. Anasema, dare sign, dare agree, dare believe. Then he says, says the Lord, if I will not open for you the windows of heaven and pour out for you such blessing that there will not be room enough to receive it. In other words, Mungu anasema ukileta fungu lako la kumi, whole tithe. Amen. Na yeye anakuambia na mimi nitakufungulia madirisha ya mbinguni na nitaleta more than enough for you. Si ni Mungu amesema? Haya, verse 11 anaendelea kukuletea baraka. And I will rebuke the devourer for your sakes, so that you will not destroy the fruit of your ground, nor shall the vine fail to bear fruit for you in the field, says the Lord. Sema amen. Anasema atakinga mambo yako. The devourer is the destroyer. Amen. Si Mungu amemaliza? Si Mungu amemaliza? So it depends on whether you want to enter that one. If you enter that one, you can hold God responsible to bring abundance and also to protect you. Bwana asifiwe sana. Example of another covenant. Abrahamic covenant. Genesis chapter number 12, verse 1 to 4. Genesis chapter number 12. Na hii napenda. Kabla tujatoka hapo Malachi, lakini usitoke kwa scripture. Watu wa Israeli walikuwa wanasema it is useless to serve God. Tunaona shida mingi sana, it is useless. So they were even saying it's useless to pay tithe, tuachane nayo. Mungu anawaongelesha tena. Praise the Lord. Sasa hapa ni covenant ya Mungu na Abraham. Now the Lord and said to Abraham, get out of your country, from your family, from your father's house to the land that I will show you. Amen. Unajua mi nasemanga kama umetoka kuwa Mkenya, umetoka kuwa Mumeru, umetoka kuwa wa Johanna Tomuthuri kama mimi sasa. Sasa wewe tutakuita nani? Yaani hatusemi umetoka Kenya. Hatusemi wewe ni wa tribe hii. Hatusemi those things. Hizo tumeachana nayo. Everything that is important, it is removed from you. Umesimama wewe na Mungu. Sema amen. Alafu anapatia Abraham motivation ya kuobey. Kama vile yule contractor aliambiwa atalipwa milioni 2. Mungu anaambia Abraham, if you do that, you can hold me responsible. Na anasema, I will make you into a great nation. Amen. If you are thinking being Mkenya is great, walk with me and see what I can do to a person who believes me. Then he says, I will bless you. Amen. Bado Abraham hujaona blessings. Not that he was such a poor man. Bwana asifiwe sana. Alikuwa na kitu wakati Mungu alimuongelesha hivi. He said, and make your name great. Amen. Unajua, he lost the name of the family. Na Mungu anasema, I will make your name great. Hallelujah. And you shall be a blessing. Sema amen. Next verse. I will bless those who bless you. I will curse him who curses you. That's protection. And in you all the families of the earth shall be blessed.
Sema blessed to bless. Amen. And then verse 4. Verse 4. So Abraham departed. You know, this time, there is no formal paper agreement. The agreement is in your heart and in your action. Hiyo munasainiana before the lawyer as a contract. Before God, it is signed by the seal of the Holy Spirit. Anaangalia roho yako, anaona umeamini. Atajua umeamini maana unatenda. Bwana asifiwe sana. So Abraham departed as the Lord had spoken to him, and the Lord went with him, and Abraham was how many years? 75. When he departed from Haran to walk with God. Sema 75. Let's go to Genesis 13 verse 1. Ameenda, wanatembea na Mungu sasa. Mungu alisema, I will bless you, I will make your name great. Then Abraham went up from Egypt, he and his wife and all that he had, and Lot with him to the south. Verse 2. Abraham was very rich in livestock, in silver, and in gold. Sema amen. Did God fulfill his part? Mungu aliweka agano lake. Abraham aliweka agano lake. That's why the 4 points. Understand the terms of the covenant. Enter the covenant by faith and doing. And then live the covenant. How did he fulfill? By doing what God said. What was the result? Very rich. Genesis 24 verse 1. Genesis 24 verse 1. Now Abraham was old, well advanced in years, and the Lord and blessed Abraham in all things. Actually, when he died, he was the richest man in the East. Let me describe to you the life of Abraham and his blessing. After signing the contract with God by action, Abraham and a trained army in his homestead of 318 trained men who could go to war. Wakati Lot alinyemelea kule, Lot hakuingia covenant. So unaweza kuwa wewe, you are a son of Abraham or a daughter or whatever, lakini kama uingii covenant, hautasaidika vile Abrahamu alisaidika. So Lot alienda na hekima ya akili zake, akaishi karibu na Sodom na Gomora. Na wakati ilikuwa inaharibiwa na Mungu, inamalizwa, Lot alitekwa nyara pamoja na wale. Na wakati alipelekwa nchi ngeni, which the nation where our father Abraham lived, hata walishindwa, serikali ilishindwa. Abraham alituma 318 trained men kwenda kuokoa Lot. That's how powerful he was. Greater than his nation, more powerful than the army of his day. Sema amen. Sema amen. Na wakati ali recover all those things, mfalme wa hiyo nchi alikuwa naisha namwambia, wacha nikubariki na hizo vitu. Akasema hapana, mimi baraka zangu zinatokanga kwa Mungu. Na sitaki watu waseme nilitayarisha, I got rich from this loot. Amen. Alisema tu wale walienda kwa vita wanaweza chukua, na yeye alitoa tithe to God. Look at your neighbor, mwambie he was a great man. And then he died full of years. That's another blessing. Amen. So that is Abrahamic covenant. You can go and read concerning Davidic covenant. You can go and read concerning Phineas' covenant of peace with God. Bwana Yesu asifiwe sana. There are many covenants in the Bible. Lakini nilikuwa nataka kudemonstrate understanding of what a covenant entails.
Let me just mention one or two New Testament covenants. Matthew chapter 6 and verse number, wacha tuanze from verse 25 ndio uweze kuelewa. Matthew chapter 6 from verse number 25. Hallelujah. Therefore I say to you. Hebu tuendanishe tu polepole. Hii ni ya maana sana. Maana hapa tunakaandoa wengi. Hapa shetani anatukalia kabisa. Biblia inasema hivi, na ni Mungu anasema, therefore I say to you, do not worry about your life. Is anybody worried? Look at your neighbor, mwambie God is saying ndukahure ngoro. Do not be worried about your life. Amen. Na usiwe worried kwa mambo haya. What you will eat or what you will drink, nor about your body what you will put on. This is why people work. Is not your life more than food and the body more than clothing? Verse 26. Look at the birds of the air. He is encouraging you like Baba Abraham. Kuna wakati aliambia Baba Abraham, toka kwa nyumba. Angalia the stars in the sky. Your descendants will be like the stars. Bwana asifiwe sana. And we are descendants of Abraham by faith. So na yeye anawaambia watu wa Yesu anawaambia watu wa New Testament, look at the birds of the air. They never sow nor reap, nor gather into barns, yet your heavenly Father feeds them. Are you not more of more value than they? Anaendelea 27. Which of you by worrying can add cubit to his stature? Anakuambia it's useless to worry. 28. So why do you worry about clothing? Consider another example. The lilies of the field, how they grow. They neither toil nor spin. Verse 29. And yet I say to you that even Solomon in all his glory was not arrayed like one of these. Those people who make cloth designs, they get them from nature. Hata ukiangalia kile umevaa, yangu imejaa maua. Why? They stand from nature, they make that design. They look at the colors of nature, they make that design. Naona Bwana Ongezwa anaangalia yake ni ya maroon. Amen. Iko na waya. Yesu asifiwe sana. Amen. Verse number 30. Verse number 30. Now, if God is having a conversation, ndio uelewe. If God so clothes the grass of the field, which today is and tomorrow is thrown into the oven, will he not much more clothe you, O ye of little faith? You need the faith to sign a covenant with God. Look at your neighbor, mwambie, increase your faith. Alafu anaendelea verse number 31. Therefore do not worry. What shall you eat? What shall we drink? Or what shall we wear? Say, I will not worry. I am entering the covenant. I'm activating my covenant. Amen. Verse number 32. For after all these things, the Gentiles seek. Yani wale watu hawajaamini. For your heavenly Father knows that you need all these things. Sema, I have a father. And he is telling me to call him father. Si ndio? Anataka tumuite baba. Verse number 33 basi. This is the terms of the covenant. But seek first. Seek first. What? The kingdom of God and his righteousness. And all these other things shall be added unto you. What shall be added unto you? Number one. Kama umekuwa ukinifuata by now, lazima useme. Number one, food. Number two, clothing. Number three, all those things. All these other things shall be added unto you. Sema amen. Is there verse 34?
Therefore, do not worry about tomorrow, for tomorrow will worry about its own things. Sufficient for the day is its own trouble. Look at your neighbor, mwambie the future belongs to God. Amen. Ni Yesu anasema hivyo. Na tulikuwa tunaimba wimbo ilikuwa inasema aje? Angani tazama ndege warukaruka, mitini kwa furaha waimba imba, hawapandi wala hawavuni, wanakula na kutosha. Enyi ndugu zangu, ndugu tafuteni ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo yote mtazidishwa. Praise the Lord. Inua mkono, sema Baba, nakushukuru. Wewe ni baba yangu. Sitakaa kama yatima. Niko na baba. Baba wa mbinguni ameniambia nimwamini, nitafute ufalme wa Mungu, nitafute his righteousness, na haya mambo mengine atanipatia. Celebrate the Lord with a mighty hand clap. Praise be to God. Hivyo ndio Mungu anataka tuishi. Praise the Lord. So when we talk about activating the covenant of wealth or any kind of covenant, praise the Lord, these things are important. Number one, understand ni nini anakuambia. Understand ni nini imetoka from the mouth of the Lord. When we talk about entering the covenant, ni kutafakari yale Mungu amekuambia. Meditating kwa ile neno amekuambia. Na una decide kwa roho yako ni ya kweli. Alafu na wewe unaamua kwa roho yako nitakuamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na sasa kama utaamini, unaanza kufanya kile anataka. Alafu ukifanya kile anataka, now even without anything, he will do what he has promised because you are depending on his character. Mungu hahitaji lawyer awe witness. Amen. Witness yule tunaweza kuwa naye ni roho yako na roho wa Mungu na neno. Hallelujah. The Bible says in heaven there are three witnesses. Amen. The Word, the Father, and the Spirit. On earth, we have three witnesses. Bwana asifiwe sana. We have the Word, the water, and the blood. I say that again. In heaven, we have three witnesses. The Father, the Word, and the Spirit. On earth, we have three witnesses also kwa mambo ya kiungu. We have the Word. We have the water. The water is the water of baptism. Ya kwamba you are not living for yourself. You have been buried with Christ and you have come out to a new life. Umeachana na hekima zako. Umeachana na hekima za sababu zenu kama Abraham, na unatembea katika hekima za Mungu. We have the word, we have the water and the blood. Kwa nini blood ni ya maana sana? Ni kwa sababu tuna access the heavenly blessings of God through the sacrifice of the Lord Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile kifo yake pale msalabani ilitutafutia njia ya kupenetrate into the heavenly realms. Praise be to God. So hatuhitaji lawyer kwa covenant za Mungu. Tunahitaji witness of your spirit that you belong to Christ. So the covenant is activated, one, by knowledge. You have to know what God has said.
Number two, the covenant is activated by faith, is entered into by faith in God. And number three, it is also implemented by faith with the grace that comes from God. You need the grace. You need the strength. Maana hata kama Mungu amesema atakubariki, He will show you how to create wealth. You have to use other principles in the world, like hard work, Bwana asifiwe sana, like prayer, praise be to God. And then he will reveal himself. And then the last one is to enjoy the benefits of the covenant, kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu. So Abraham enjoyed, Noah enjoyed, David enjoyed, we are enjoying. Jabez enjoyed. He was poor, but he prayed to God, and God akamsaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hata kuna blessings zingine tunangojea sikuje. Kuna wale blessing kama a covenant kama or a promise kama it is not good for a man to live alone. So wale wanaombea kupata mke ama kupata bwana, that is the thing to claim. It is not good. So if God said it is not good, I also say it is not good. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. If God says there will be no barrenness in Israel, He has already promised to children. Bwana Yesu asifiwe sana. So you stand there and they say, aha. Kwanza wakati my daughter was giving birth na kulikuwa na kashinda, I told God, you said, if we worship you, if we serve you, there will be no barrenness and there will not be no miscarriage. Na nikasimama hapo. So you have to find an appropriate promise with which to go to God, and you fulfill the conditions. Si umebarikiwa? Si umebarikiwa? How many people want to be rich like Father Abraham? And I see your hand. Ebu simama. You want to be rich like Father Abraham. Simama tu. Simama tu pale huko. This is good. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Praise the Lord. We all want to have wealth. We want to be rich. We want to be provided for. We want to be peaceful. Hata kuna peace covenants like that one of Phinehas. People and become adulterers with the nations where they were as they were in the wilderness. And the Phinehas decided to kill quickly those who were breaking the covenant, because already God had told Moses wauliwe. Naye kazi ya Moses ni kuhold mkutano. Wale wanafanya mkutano na wengine wameingia hapa wanacommit hiyo crime. Phineas aliingia na akawaua wote wawili, na Mungu akamwambia, I have made a peace covenant with you. You shall always enjoy peace. Saa ingine ukiona watu fulani wamebarikiwa, either na wealth, either na amani, either na spiritual things, either na mambo ingine, usione wivu, ujui kile wameagree na Mungu wao na vile wanatenda. Bwana asifiwe sana. Can we lift up our hands and tell God, I am here, nisaidie Bwana, nisaidie mfalme, ndio nijue vile nitaishi, niingie katika covenant zako, maana umetupenda kama baba na hutaki tuwe na ujinga ya kile unaweza kutupatia. Na ndio tunasoma leo, na ndio tutasoma Biblia. All what we need is in the word of God. All that we need is in the promises of God. Ambia Bwana, niko hapa, Bwana nisaidie. Mwambie ninaamini. Mwambie Bwana ninaamini. Mwambie Bwana ninaamini. Mwambie Bwana nitatembea na wewe. Mwambie Bwana nitasimama katika neno lako. Asante mfalme.